Baada ya jeshi la Israeli kushambulia kwenye hospitali ya Nasser na kuua baadhi ya raia pamoja na wanahabari, jeshi la Israel limechapisha taarifa yake hivi karibuni kufuatia uchunguzi wa awali kuhusu mashambulizi ya jana katika hospitali ya Nasser huko Khan Yunus. IDF imesema katika uchunguzi wake wa awali kuhusu mashambulizi ya jana kwamba wanajeshi walitambua kamera ambayo imewekwa na Hamasi katika eneo la hospitali ya Nasser. Kamera hiyo inadaiwa ilikuwa ikitumika kutazama shughuli za wanajeshi wa Israel zilivyokuwa zikiendelea. Kutokana na hali hiyo, wanajeshi waliondoa tishio hilo kwa kushambulia na kuharibu kamera, na uchunguzi ulionyesha kwamba wanajeshi walikabiliwa na tishio hilo. Mashambulizi yao yaliwaua takriban watu zaidi ya 20 wakiwemo wanahabari watano. Mashirika ya haki za binadamu yameishutumu Israel kwa kueneza taarifa potofu na kuhalalisha mauaji ya raia pamoja na wanahabari, bila kuwasahau baadhi ya wafanyakazi wa misaada huko Gaza. Maelfu ya waandamanaji walikusanyika katika mji wa Tel Aviv kuishinikiza serikali kukomesha vita huko Gaza na hata kufikia makubaliano ya kuwarejesha nyumbani mateka wakati baraza la mawaziri wa usalama lilipokutana. Kupitia hilo, mjumbe maalum wa Donald Trump, Steve Witkoff, amesema rais huyo wa Marekani ataandaa hii leo Jumatano mkutano wa kujadili mipango ya baada ya vita katika ukanda wa Gaza ulioharibiwa vibaya. Witkoff amebainisha ipo haja ya kuwepo kwa makubaliano wakati vita kati ya Israel na Hamas vikiendelea, na anadai kumekuwa na mpango mezani kwa wiki takriban 6 au 7 hivi zilizopita, ambao huu ungewaachilia mateka 10 kati ya 20 ambao inadhaniwa kwamba wako hai. Na ni Hamas ambao walichelewesha mchakato huu, na ni Hamas ambao sasa wanasema wamekubali mpango huu, na anadhani kwa kiasi kikubwa wanasema hivyo na wamebadili mawazo yao kwa sababu Israel inawawekea shinikizo kubwa zaidi.